Vita ambayo unapigwa, mtu wa Mungu, usije ukajiangalia kwamba labda hauna pesa, sio tajiri, hauna mali nyingi, kwa nini unapigwa vita? Usije ukaangalia vitu kama hivyo. Shetani anaangalia kitu ambacho umekibeba hata kabla hakijazaliwa. Kwa hiyo anakuwa anapiga vita kisizaliwe. Nataka nikupe mfano huu mzuri sana. Kwa mfano, kuna mataifa ya Afrika ambayo yana mali nyingi sana, utajiri mkubwa sana, lakini vita kubwa inatoka nje. Kuna watu ambao wana nguvu ambao wanatoka nje, ambao wanaweka mikakati yao na mipango yao kuhakikisha kwamba hawa watu hawanufaiki na vitu ambavyo wako navyo wao, ili wabaki kuwa na shida, wabaki kuwa na maskini, kwa sababu wakinufaika wa jamaa, sisi tutapata shida. Kwa hiyo hata shetani naye pia anajua kabisa kwamba wewe ukifanikiwa ukaingia kwenye level fulani, anajua kabisa kwamba kupitia wewe yeye atapata shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu mateka wake wengi watafunguliwa, wengi wataponywa, wengi watatolewa kwenye giza la shetani na mateso ya shetani, watawekwa kwenye nuru ya Kristo. Kwa hiyo anakupinga kuhakikisha kwamba hicho kitu hakizaliwi ili hao watu wasifunguliwe. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba kwa nini napigwa vita, ni kwa sababu ya kitu ambacho umekibeba ndani yako, mtu wa Mungu. Kwa mfano mzuri, kwenye mataifa ambayo tumesema kwenye mataifa ambayo yana utajiri mkubwa sana, hata vita ni nyingi sana. Na vita hizo hizo pia zinachochewa hata na mataifa nje, kwa sababu wanajua na wao pia kupitia hivyo vita kuna vitu wanaweza wakaiba, kuna vitu wanaweza wakavichukua kupitia hivyo vita. Kwa hiyo wanakuja kwa picha mbili, wanaweza kaja kwa picha ya kwanza kama kukusaidia, lakini lengo sio kukusaidia. Lengo ni kukuzunguka. Lakini picha ya pili wanakuja kwa kusapoti upande wa pili wa maadui. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba sometime hata watu wa karibu nao pia wanakuishia kukusaliti, wanaishia kukuongopea, kwa sababu kuna vitu tu ambavyo wanavitaka kutoka kwako, lakini wakishavipata basi wanaona hauna maana tena, au kama wameshindwa ku-exploit kama jinsi ambavyo wanataka kukumanipulate, wajinufaishe wao kupitia wewe, unajuta kwamba wanaona kwamba huyu mtu hatufai, unakuta kwamba wanakukataa. Kwa wakati mwingine unapigwa vita sio kwa sababu ya mazingira nje, bali ni kwa sababu ya kitu ambacho kipo ndani yako, adui anakuwa hataki kizaliwe. Mfano mzuri tunaopata kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12, yule mama ambaye alikuwa amevikwa jua kichwani na mwezi miguuni mwake, huku akiwa ni mjamzito akitaka kuzaa, na huku joka lenye vichwa 7 na pembe 10 ambalo mkia wake unakokota nyota theluthi na zingine zinaanguka chini ya nchi, likitaka kumeza ule mtoto ambaye amebebwa na ule mwanamke. Kwa unajua kwamba lile joka lilikuwa halihitaji jua wala mwezi wala ule mama, ila kitu ambacho kimebebwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kufuatilia mfululizo huu, nataka tuangalie kwa uzuri na tutafanya maombi kwa pamoja ili chochote ambacho kipo ndani yako adui anakizuia kisizaliwe kiweze kuzaliwa. Mungu akubariki sana.